Waliotamani kukusanyika mahali hapa, e Bwana, kama ulivyotukusanyisha ndani ya usiku wa leo, ni neema yako Bwana. Wapo ni wengine ni wagonjwa, wengine wamepata maajali, wengine wamekufa Bwana kabla hawajaiona usiku wa leo Bwana. Nasi mwaminifu, katika muda huyu tumekuja mbele zako tukitoa shukurani kwako kwa matendo makubwa uliyoweza kututendea e Bwana. Tazama, neema yako ndiyo tunayokimbilia, kwa kuwa hakika mahali hapa Bwana kuna utukufu wako. Ile neema yako Bwana tunaamini ya kwamba Bwana katika usiku wa leo imo mahali hapa Bwana, katika hekaluni mwako, kwa kibali ulichoweza kutoa katika usiku wa leo. Wapo wengi waliojitamani, lakini Bwana hawakuweza kufanikiwa. Wapo wengi waliotamani kuja mahali hapa Bwana wakukusanya katika kuomba Bwana na kusifu na kuabudu, lakini hawakuweza kufanikiwa e Bwana. Nasi ndani ya usiku wa leo tumekusanyika mahali hapa kwa mkono wako uliotuwezesha kuiona usiku wa leo, ili tukushukuru Bwana, tusema asante zaidi. Asante Yesu Kristo kwa nafasi uliyoitoa kama ulivyoweza kuitoa juu ya Bartimayo e Bwana, wakati alipokulilia na kumfumba macho yake e Bwana, naye akatoa shukrani mbele zako e Bwana. Tazama nasi katika usiku huyu tumesimama mahali hapa e Bwana, wakubwa kwa wadogo, Kristo mwema, wababa kwa mama na vijana, mabinti, katika siku ya leo wakusanyikapo mbele zako e Bwana, tunatoa shukrani zaidi mbele zako kwa kutupa pumzi na uhai e Bwana. Wapo wengine waliotamani kupumua, wapo wengine waliotamani kupaza sauti zao, wapo waliotamani kuongea, wapo waliotamani kukushuhudia e Bwana, lakini mwaminifu Baba hawakuweza kufanikiwa. Nafasi ya namna ile Bwana waipatao ni wachache kwa wale ambaye uwapendeleo peke yako Bwana. Nasi ndani ya usiku wa leo shukrani zote tunarudisha mbele zako e Bwana. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya kulinda watumishi wako e Bwana. Asante kwa kuwa na waliokuja katika ibada ya siku ya leo Bwana, kuanzia asubuhi katika kufunga na kuomba e Bwana, walikusanyika mbele zako na ukawaongoza, ukawapa kibali na kuisikia neno lako e Bwana, na katika mahitaji walioleta mbele zako uliweza kuyapokea na kuyaweka mahali patakatifu pako e Bwana, mahali pa kumbukumbu ambapo utakapowakumbukia Bwana, kama ulivyomkumbuka Bwana mtumishi wako uliposema mahitaji yako yamenifikia mbinguni na sadaka zako zimenifikia. Ndani ya usiku wa leo e Bwana, nasi tunajikabidhi mikononi mwako katika usiku huyu, kwa kuwa Bwana hatuna kimbilio lingine, hatuna mwingine aweza kututetea na kutukomboa. Ni nafasi wewe peke yako itoayo Kristo mwema. Nasi Bwana tumeikimbia ile nafsi Bwana, ile nafasi ambayo umeitoa juu ya watakatifu wako Bwana. Tunasema asante zaidi kwa ajili ya kulinda yatima na wajane pamoja na masikini mahali waliko e Bwana. Asante kwa kulinda wagonjwa wote ambao walioko majumbani na hospitalini mbalimbali e Bwana, wenye shida na tatizo mbalimbali e Bwana, waliopata majeraha katika ajali zote e Bwana, walikuwa wameandikiwa na shetani kufariki, lakini Bwana mauti haikuweza kuwagusa. Nafasi yako uliyowapatia Bwana, uliwafunika kwa neema yako Bwana, ukawaepusha na mauti iliyokuwa imeandaliwa na mbaya shetani. Bwana, tazama na sasa ndani ya usiku huyu tunaukabidhi mbele zako tena tukishukuru zaidi. Wapo wengi waliotamani siku hii e Bwana ya tarehe 20 Bwana, katika hii mwezi wa sita ambao Bwana ni mwezi wa sita ambaye ni mwezi wa baraka, ambaye ni mwezi wa habari njema e Bwana. Wapo wengi waliotamani kufika katikati ya mwaka huyu, lakini Baba hakuweza kuufikia. Nasi tuliofika ndani ya usiku huyu e Bwana, hatujatoa dhabihu yote mbele zako, hatujatoa sadaka yote mbele zako e Bwana, hatujachinja mnyama wote mbele zako e Bwana, lakini nafasi ya damu yako Kristo uliyoitoa msalabani ndiyo iliyoweza kutukomboa na kutuwezesha ndani ya usiku wa leo katika kuomba kwetu, katika kuongea Bwana, ni wewe peke yako usemaye nasi Kristo mwema, kama neno lako lisemavyo Bwana, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, huku mkifundishana kuonyana kwa hekima yote katika nyimbo za katika zaburi na kumwimbia Bwana katika nyimbo za rohoni. Yesu Kristo, tazama usiku huyu tunaukabidhi mikononi mwako, tukiomba usimame nasi, utuepushe mitego na majaribu na kila mitego ya mbaya shetani iliyoandaliwa Bwana juu ya uishi na maisha yetu ikapate kuondolewa. Bwana, tunakuja mbele zako tukiambatana na ile Zaburi ya 31 Bwana, neno lako linasema Bwana, nimekukimbilia wewe peke yako, nisiaibike milele kwa haki yako na uniponye. Nasi tumekukimbilia ndani ya usiku wa leo Bwana, tukiomba rehema mbele zako kwa mara ambapo tulipokukosea, tulipokwenda kinyume na mapenzi yako e Bwana, kwa kujua na kwa kutokujua. Kristo mwema, achilia rehema zako zikatike ndani ya usiku wa leo e Bwana. Takasa nafsi zetu, ukatakase fahamu zetu e Bwana, takasa maneno ya vinywa vyetu katika kuongea kwetu e Bwana, tulipokukosea tukaivuka mipaka ambayo iko kinyume na mapenzi yako, tunakuja mbele zako ndani ya usiku wa leo, utusamehe na ututakase Bwana. Takasa mioyo yetu, ukatakase macho yetu yaliyotembea katika tamaa za dunia hii e Bwana, na kuweza kufuta kila matamanio mabaya ambayo yaliyoinuka katika mioyo yetu e Bwana. Achilia rehema zako, ukatakase masikio yetu e Bwana, aliyoweza kusikia na kuweza kufuta zile hisia mbaya ambazo zilikuwa kinyume na mapenzi yako Yesu Kristo. Ndani ya usiku wa leo nasi Hatiani, tazama na wapendezwa na kweli iliyoko moyoni Bwana. Nasi ndani ya usiku wa leo watambua ya kwamba Bwana tumekuja na mioyo yote mbele zako Bwana, tukikabidhi maneno yote mbele zako Bwana tuliyatamka kinyume na mapenzi yako, upate kuyafuta na kuyateketeza kwenye moto wako usiozimika Bwana. Katika usiku huyu tunakukimbilia kama Bartimayo alivyopaza sauti akasema, Yesu Kristo mwana wa Daudi, ninaomba rehema zitokazo kwako, ninaomba unihurumie, ninaomba unisamehe Bwana. Nasi tumekimbilia hemani mwako upate kutusamehe na kututakasa Bwana, kwa kuwa hata na neno lako liliyeko ndani ya Mambo ya Nyakati wa Pili Bwana, katika ile sura 20 mstari wa 9 Bwana, neno lako Baba linasema hata yakitujia mabaya, hukumu pamoja na upanga pamoja na tauni na njaa, nasi tutakimbilia hemani mwako Bwana, kwa kuwa jina lako limeandikwa katika nyumba yako hii Bwana, na utakaposikia kilio chetu na utakuwa mwaminifu Baba. Tumekukimbia, tunaomba rehema zako ndani ya usiku huu. Achia rehema zako zikaike katika kanisa lako Bwana, achia rehema zako zikazike juu ya mtumishi wako Bwana uliyempanda katika hii madhabahu Bwana, ukampa kibali na nafasi ya kusimama ili akapate kulichunga kundi la kondoo zako Bwana. Nasi tunaomba rehema zako kwa ajili ya mtumishi wako ili wewe peke yako upate kumtakasa Bwana, na hata mahali alipokupata kaenda kinyume na mapenzi yako tunamkabidhi mbele zako Bwana, alipokwazika kwa pamoja kwa ajili ya kondoo zako Bwana, tunamkabidhi mbele zako. Futa kabisa kila fedheha za moyo wake Bwana, na hata mawazo ya huzuni aliyomjia Bwana kinyume na mali hapa Bwana, tunamkabidhi mikononi mwako upate kumtakasa na kumsafisha Bwana. Achilia rehema zako zikadhihirike juu ya vijana wote na mabinti pamoja na watoto walioko mahali hapa Bwana, katika hekaluni mwako Kristo mwema. Tunaomba rehema zako kwa ajili ya kila mmoja Bwana aliyosimama mahali Bwana, aliyotoka nyumbani akaacha usingizi wake Bwana, kwa kuja kuomboleza mbele zako, kwa kuwa peke yako ulisema ombeni, kwa kuwa hamjui dakika, hamjui saa, hamjui nyakati na majira, hamjui Bwana atakapokuja kuwachukua walio wake. Bwana, nasi tuacha usiku wa leo tunaomba rehema zako, kwa kuwa Bwana hatutambui nyakati na majira utakapokuja Bwana kuweza kugusa mioyo yetu. Nasi katika usiku wa leo tunakuhitaji utuhurumie Bwana kwa matendo mabaya tuliyotenda kinyume na mapenzi yako. Usituache kama tulivyo, lakini Bwana rehema zako zikapate kudhihirika kama Kristo wewe mwenyewe tazama na machozi ya wale wamama waliokuwa Bwana pamoja nao msalabani, wakati walipotoa machozi yao, nawe Bwana ukasikia kilio kile, ukatazama machozi yale, ukaachia rehema juu ya watu wote Bwana. Ulipotazama mbingu ukasema, Baba, ninaomba wasamehe hawa, hawajui walitendalo, hawajui walifanyalo. Nasi ndani ya usiku wa leo tunahitaji rehema zako, utusamehe na ututakase Bwana, usitutenge mbali na uso wako wala Roho yako Mtakatifu, ukapate kusimama nasi Baba. Tazama tena tunakabidhi ibada ya usiku wa leo mbele zako, tukihitaji wewe peke yako e Bwana, na kila namna ya vizuizi ambavyo vimeandaliwa na mubaya shetani, nasi tunapiga kila hila zote ambazo ziinukazo kinyume na ibada yetu e Bwana, roho za vipingamizi ambavyo zitokanazo na kuzimu, roho za vipingamizi vya wachawi, washirikina na waganga, nasi tunaachia moto wako e Bwana katika mahali hapa pa kuvunja kila namna ya maagano yote ya nguvu za giza zote ambazo zinazoandaliwa kinyume na mapenzi yako e Bwana, na kila manuizi yote ambayo yamenuliwa kwenye anga la mahali hapa e Bwana, nasi tunatangaza kwenye anga roho chafu zote zilizosimama kwenye anga, kila maagano mabaya yote ya wachawi na washirikina walioweza kuandaa kwenye anga, tunaangusha kila ngome zote na kusambaratisha kila madhabahu ambazo ziletazo vitisho ndani ya ibada, ambazo ziletazo upinzani ndani ya ibada, na chochote kiletacho Bwana usumbufu katika neno lako e Bwana. Tunakuomba peke yako simame uwe ngao na kigao kama neno lako lilivyo ndani ya Zaburi ya 35 e Bwana. Neno lako linasema Bwana, teta na wote wanaoteta nasi, ukapigana na wote wanaopigana nasi e Bwana. Uishike ngao na kigao, usimame Bwana ukatutetee, usimame Bwana ukatusaidie, utoe na mkuki na kuweza kuwapinga wanaopigana nasi e Bwana katika ibada hii ndani ya usiku wa leo Bwana, tuikabidhi mbele zako, ukapigana maajenti na mawakala wanaopigana ibada yetu e Bwana. Roho za usumbufu, roho za mauti zikapate kushindwa na kuteketea. Kila chochote ambacho kiinukacho Bwana kinyume na watakatifu waliokuja mbele zako usiku huyu, nawe Bwana ukapigana na chochote kinachopigana watakatifu wako e Bwana. Ninawakabidhi mbele zako ndani ya usiku wa leo, nakukabidhi neno usiku wa leo Bwana, ukapate kuhusika wewe na kuweza kutuongoza katika roho na kweli, ukaseme nasi katika sifa na maabudu e Bwana. Wakati watoto wako watakwenda kuburudika Bwana, watakwenda kuisitana na kuenjoy katika sifa na maabudu, wakikuabudu na kukukaribisha mahali hapa Kristo. Bwana, tufunike kwa damu yako ya thamani, na roho za malipizi, visasi na mashambulizi vikapate kushindwa na kutetea kwa jina la Yesu. Pasiinuke chochote kutudhuru au kututesa, nasi tunafunga anga lote Bwana, pamoja tutakaomaliza mahali hapa Bwana, tangu tufike mahali hapa na hata tutakapotoka Kristo, jina lako lipate kuhimidiwa na kuangaziwa Bwana katika hekaluni mwako. Baba, asante zaidi, pokea sifa zako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Karibuni sana, ninawakaribisha watu wote kwenye sifa na maabudu. Tutakwenda kumsifu, tunasalia dakika 10, tuna muda wa kwenda kumsifu Bwana. Ninawakaribisha wana sifa. Karibuni.
Weka biti, weka biti, weka biti.
Chezea Bwana. Cheza kwa Yesu.
Na Omega Bwana, ni mwanzo na mwisho, mfalme wa amani. Pokea Bwana sifa za mioyo yetu Bwana. Ee Yesu, pokea utukufu Bwana, pokea shukrani Bwana. Unastahili wewe Bwana kutupa neema kuwepo mahali hapa Bwana. Si mapenzi yetu Bwana, bali mapenzi yako Bwana. Umetupa uhai Bwana, umetupa uzima Bwana, kwa kukusifu wewe Bwana, kwa kuabudu wewe Bwana. Ee Yesu, pokea utukufu Bwana, pokea shukrani Bwana. Uinuliwe mfalme wa wafalme, ubarikiwe Bwana wa Bwana. Asante kwa kufa msalabani kwa ajili yetu Bwana, asante kwa kumwaga damu yako kwa ajili yetu Bwana, asante kutupa kibali usiku wa leo Bwana, kuwepo mahali hapa Bwana. Angalau usiku wa leo Bwana, watu hawa Bwana wamesikia Bwana. Yesu amekuletea sifa za mioyo yao Bwana. Kila mmoja kutukuza wewe Bwana, kila mmoja kukuabudu wewe Bwana. Yesu muonekanie Bwana usiku wa leo Bwana, usimpite Bwana, kila mmoja umtokee Bwana, sawa na haja ya moyo wake Bwana. Tuonekanie Bwana usiku wa leo Bwana, tunaenda kusikiliza maneno yako ya uzima Bwana. Tunahitaji Bwana neema yako Bwana iwe juu yetu Bwana. Fungua masikio yetu ya kiroho Bwana na ya kimwili pia Bwana, tukapokea kutoka kwako Bwana. Muonekanie Bwana mtumishi wako Bwana, kaenena matumishi yako, maneno yako ya uzima Bwana, ukamtumie jinsi upendavyo Bwana. Mapenzi yako yatimie Bwana, mapenzi yako yapumzike Bwana. Tuonekanie Bwana usiku wa leo Bwana, tukakuone wewe Bwana, tukazione nguvu zako Bwana. Roho Mtakatifu muonekanie kila mmoja mmoja, sema na kila mmoja mmoja. Roho Mtakatifu, sema na dada yule, sema na baba yule, sema na kijana yule, sema na mama yule Bwana, sema Bwana watu wote Bwana wako mahali hapa Bwana, usituache Bwana wa Bwana, tuonekanie Bwana. Neno ni lako Bwana, watu ni wako Bwana, kanisa ni lako Bwana, waombaji ni wako Bwana, wahudumie usiku wa leo Bwana. Roho Mtakatifu tunakuhitaji wewe Bwana. Asante Bwana mabwana, asante Roho Mtakatifu, usituache Bwana, tuonekanie Bwana. Tunashukuru mfalme wa amani kwa kuwa umesimamisha tena tukufu heshima vyako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Basi karibu aliyeandaliwa kwa ajili ya neno la Mungu, karibu. Karibu. Shukuru kwa sababu nyanyua hapa kameza yako tuweke hapa. Naomba kila mmoja mahali ulipo utulie, usikilize maneno ya Mungu. Tuna hapa mtumishi wa Mungu, mchungaji mwanafunzi hapa. Mungu anaendelea kumnoa. Karibu sana. Makofi jamani kwa ajili ya Bwana. Makofi kwa ajili ya Mungu. Amen, amen.
Bwana asifiwe. Ninawakaribisha wote ndani ya usiku wa leo, twakwenda kujifunza neno la Mungu ambalo ndio kiongozi cha maisha yetu. Pasipo neno hatuwezi kuomba bila msingi. Neno tunazidi kuliita ni msingi wa yote. Neno la Bwana ndio kiongozi. Ukiweka neno katika maombi yako na wakati unapoomba na Bwana anazidi kusikia kilio chako, anazidi kusikiliza maombolezo yako unapoomboleza mbele zake. Bwana sifiwe.
Amina.
Ninawakaribisha wote tufungue mioyo yetu kama tulivyokuja kwa nia moja, tusikilize neno lipate kutujenga, na mahali tuendapo neno hili tulifanye kuwa shuhuda katika maisha yetu, na wale ambaye hakuweza kufanikiwa kufika usiku wa leo katika ibada hii, nao wakapate kusimuliwa katika majumbani walipokuwa wakijua kuna neno lililotolewa ambalo ni msingi kiambatanishi cha maombi tuliyokuja kuomba ndani ya usiku wa leo. Tutakwenda kuomba kabla ya sijatoa neno hili, kwa kuwa atoe ni Bwana ndiye awezaye na kufundisha kama pendavyo. Tutaomba wote kwa pamoja. Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, uketie mahali pa heshima penye nguvu, penye cha enzi mbinguni. Tazama ndani ya usiku wa leo niko mbele zako tena Bwana, katika mahali pa hekaluni mwako Kristo mwema. Niwe peke yake kiongozi mwema mwaminifu wa mataifa yote, e Bwana. Wakuitapo nawe Bwana wapata kuitika, kila wagongako hodi Bwana ukagonga milango na wapata kufungua. Tazama ndani ya usiku wa leo nimesimama kama chombo chako kipendacho Bwana ulichoweza kuchagua peke yako katika usiku wa leo. Sina chochote ambacho kiliomo ndani mwangu Bwana, lakini Baba, Biblia iko mbele zangu, sina chochote niwezacho kutoa au kukisoma Bwana kama nilivyo, lakini wewe peke yako ndiyo upataye kusema na watumishi wako Bwana, kama wachaguavyo na kuweza kuwapa Na ushindwe kuweza kusimama. E Bwana, tazama mbele ya hekalu lako Bwana limekusanyika mahali hapa, wanahitaji kula na kunywa Bwana ndani ya usiku huyu. Ninakuomba kila mmoja aliyoko mbele zako Kristo mwema, ukapate kufungua fahamu zake na akili zake, ukapate kumpa neema ya uelewa e Bwana katika neno la usiku wa leo. Nami nakuomba Bwana unitumie kama chombo cha ukipendacho, hata neno litokalo e Bwana ukaseme nami moyoni mwangu Bwana, ufungue masikio ya ndani nikapate kupokea ile sauti itokayo kwako na kuweza kuieleza juu ya watoto wako e Bwana. Ni kweli mwaminifu, ninatambua ya kwamba manabii Bwana wanapokuwa mbele zako ni wewe peke yako wapaye Bwana lishukalo kutoka mbinguni na kuweza kulikabidhi kwa wanakondoo wako, na hata Bwana na kuweza kupokea kutoka kwa wanakondoo na kuleta kwako Baba. Ndani ya usiku wa leo ninakuomba useme na kila mmoja na kuweza kufungua fahamu zake na akili zake, umupe neema ya uelewa e Bwana. Ondoa vikwazo na majaribu, roho za upinzani zinazopingana na neno ile e Bwana zikapate kushindwa na kusambaratika. Roho za uvivu, roho za usingizi tunaziharibu na kuzisambaratisha kwa jina la Yesu. Tunaenda kinyume na roho za mauti ambazo zitokanazo na kuzimu, zitokanazo kwa nguvu za wachawi. Tunaenda kinyume na maajenti na mawakala wanaoinuka kinyume na usiku wa leo. Bwana, tunakabidhi usiku wa leo mbele zako, na neno hili mwaminifu Baba ukapate kulifafanua kama mpendavyo, na kila mmoja alisikiaye akapate kupokea kutokana na haja ya moyo wake Bwana, haja alivyokuja amefungua moyo wake, na umupe kupokea katika neema na rehema zako Yesu Kristo. Na kuomba peke yako usimame nasi ndani ya usiku wa leo, na utete na chochote kinachoteta nasi Bwana, na utufunike kwa damu yako na ile nuru yako ya thamani Bwana ikapate kuangaza mahali hapa ndani ya kila mmoja Bwana, kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tupo mahali hapa ndani ya usiku wa leo, tutakwenda kujifunza neno la Bwana. Kichwa cha neno kinasema unapopigana vita vizuri vya imani, kataa kuzingatia hisia za kimwili zinavyokupeleka. Unapopigana vita vizuri vya imani, kataa kuzingatia hisia za kimwili zinavyokupeleka. Bwana sifiwe. Hicho ndicho kichwa cha neno tulichonacho ndani ya usiku wa leo. Mtu anapopigana vita vizuri akataye akipiganako vita vizuri kwa imani, akataye kusikiliza hisia za mwili unavyompeleka, lakini asikilize zile hisia ambazo ni za Roho wa Bwana anayesema naye. Bwana sifiwe. Neno la Bwana lisiondoke kinywani mwako, litafakari mchana na usiku. Bwana sifiwe.
Amina.
Neno la Bwana lisiondoke kinywani mwako, litafakari mchana hata usiku. Ndani ya usiku wa leo inatakiwa neno la Bwana ulitafakari ndani mwako. Maanake mchana tayari tumekwisha maliza maombi, lakini usiku tena tumekuja tunaitaka neno la Bwana tulitafakari lipate kuwa kiongozi, lituongoze kama Bwana apendavyo. Na macho yako yawe kwenye neno. Bwana sifiwe. Na macho yako yawe kwenye neno, na ufahamu wako kwenye neno katika maisha yako. Tutakwenda kuangalia kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza na mstari wa 8. Neno la Bwana linasemaje? Neno la Bwana linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tafakari neno la Bwana unalolisikia, ili ulitafakari mchana kama ulijifunza mchana na usiku huyu inatakiwa tafakari hilo neno. Tunajifunza ndani ya kitabu cha Yoshua ambacho ni Yoshua aliyopewa maagizo na Bwana wakati Musa alipokuwa ametoka duniani. Bwana alimwagiza Musa akamwambia yampasa naye achunge kondoo na kuweza kuzifikisha mahali pa ahadi alipomwahidia. Bwana sifiwe.
Maana Mungu alipomwagiza Musa kwenda kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, hakuweza kufanikisha kuwafikisha katika nchi aliyowaahidi. Lakini baada ya kufa Musa, Mungu alimchagua Yoshua akasema, ongoza watu hawa uwafikishe pale ambapo wanapostahilika kufika, ambapo nami ninakuomba wewe peke yako uwaongoze, nimekupa nafasi ya namna hii. Ndio maana akamwambia katika hii sura ya kwanza na mstari wa 3 asema, na popote nyayo za miguu zenu zitakapopakanyaga nimewapa kumiliki kama nilivyomwapia Musa. Maana yake alikuwa alitembea katika ile ahadi. Maana yake kila nyayo za miguu zitakapopakanyaga ahadi imeshatolewa, haiwezi kuishia njiani. Ndio maana akasema, pokea neno hili ukae nalo katika mbele na hao watu. Anasema katika kitabu hiki cha Torati kisiondoke. Neno hili la Bwana ambalo ni agizo lake lisiondoke. Maagizo ya Bwana anapokuja asije akaondoka ndani mwako. Unaposikia neno la Bwana lisitoke ndani mwako. Huna ulinzi mwingine pasipo neno lake. Ulinzi wa maisha yako ni neno. Unapokaa nalo ndani mwako linazidi kuwa ulinzi. Wakati shetani anapojaribu kutafuta kuja kukudhuru, akilikuta lile neno ni maana yake nini? Anagonga mwamba. Ni ukuta ambao wa ulinzi wa maisha yako. Na hata ulalapo katika usingizi, katika kitanda chako, huna kitu kingine cha kujivunia. Maombi unayoomba hayana mafanikio yote zaidi ya kutokuwa na neno. Ukiwa na neno ndipo unapofanikiwa. Yale maombi unayapatanisha na nini? Na neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana ndilo ambalo linakuongoza. Alimupa maagizo akasema, neno hili lisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Maana yake ni nini? Kuna maagizo yale maneno ambayo Musa alikuwa ameshayaleta zaidi. Yoshua alikuwa ameshayasikia kwa muda mrefu, lakini Bwana anachomuomba, anamuomba nini? Yale maneno yasipate kuondoka ndani mwake. Kama alimletea maagizo wakati alipokuwa mlimani, alimupa yale maelekezo akasema naye apate kutembea nayo. Maana yake Mungu kwa kuwa alikuwa anamupa wakiwa wote pamoja, inatakiwa yale maneno yasimtoke ndani mwake. Bwana asifiwe. Wakati tunapokuwa tunajifunza, yatupasa na sisi tufanyeje? Tusitokwe na kile kilichoingia ndani mwetu. Maana hata na Wakolosai 3:16 anasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, huku mkifundishana kwa hekima yote, mkionyana kwa zaburi na mkimwimbia Bwana katika nyimbo za tenzi za rohoni. Anachohitaji kukwambia neno, nyimbo za rohoni zikae ndani mwako, na zenyewe ni nini? Ni ulinzi katika kuvuta Roho Mtakatifu ili azidi kukaa ndani mwako. Ndio maana wakati tunapokuwa tumekuja katika hekaluni mwa Bwana, tunaingia katika sifa. Tukishamaliza kusifu tunafanyaje? Tunaingia katika nyimbo za kuabudu. Ile wimbo wa kuabudu unafanyaje? Unavuta zile hisia za Bwana ili apate kukaa ndani mwako. Mawasiliano yako yapita katika kuabudu. Ndio maana nasema hisia zako zisikupeleke zitakavyo katika mwili, lakini hisia zako zikupeleke ni wapi? Katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili. Hapa anasema neno la Mungu kinywani mwako ni Mungu akizungumza. Neno la Mungu kinywani mwako ni Mungu mwenyewe akizungumza, sio mtu mwingine anayezungumza. Tutakwenda kujifunza ndani ya kitabu cha Yohana ile sura ya 4 na mstari wa 17. Yohana sura 4 mstari wa 17 ndipo tunapokwenda kusikiliza maneno ambayo ambapo anapotamkwa ni nani akiyazungumza, yajua yatafakari nini au kuna kitu gani kinatokea katika yale maneno mtu anapoyatamka. 17 nasema yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema sana. Umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye aliye naye sasa siye mume wako. Uliye naye sasa siyo mume wako. Hapo umesema kweli.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa napo ni pale Yesu alipomkuta mwanamke Msamaria pale kwenye kisimani, akazungumza naye akimwambia naye anahitaji nini? Anahitaji maji. Lakini yule mwanamke anamwambia, umekujaje hapa kama huna cha kuvutia maji ili upate kuyapata? Baada ya alipokuwa akizungumza, Yesu akamwambia, nenda ukamwite nani? Ukamwite mume wako. Naye akasema, mimi sina mume. Lakini Yesu akamwambia, umesema vema, huna mume, kwa kuwa na yule uliye naye sio wa kwake. Bwana asifiwe. Hapa tunatafuta kuhusu nini? Neno linapozungumzwa, anasema neno la Mungu kinywani mwako ni Mungu akizungumza. Maana yake ni nini? Unaposikia, unapotamka kitu kama umekisema kwa imani, maana yake ni nini? Lile neno sio la kwako, ni Mungu mwenyewe anayezungumza. Na yule mwanamke alimwambia Yesu, mimi sina mume. Lakini Yesu akamwambia, umesema vema, na yule ulionaye sio wa kwako. Unapotamka kitu tambue kinatamkwa kwa nini? Kwa mawasiliano, kwa mawasiliano ya Mungu. Usifikirie unapolitamka halina matokeo. Neno unapolisikia ukilitamka unajua halina matokeo, kumbe matokeo yapo. Neno la Bwana lina matokeo. Kila linapotamkwa mahali popote, ujue Mungu mwenyewe anazungumza, hauzungumzi kama ulivyo. Ndio maana wakati tunapokwenda kulitamka neno, kulihubiri, hauwezi kulitamka useme ngoja nilihubiri mimi kama nilivyo. Inatakiwa na wewe uvute uwepo wa Mungu, umuombe mwenyewe aongoze kama apendavyo. Unapokwenda kuwa unasema na sifu au naabudu, unamwambia mwenyewe ahusike, unafungua moyo wako kwa kuwa unataka kumkaribisha ndani mwako ili apate kusema na wewe, ili apate kuzungumza na wewe. Neno la Bwana lina matokeo linapotamkwa. Anasema usikubali shetani akupeleke katika ulimwengu wa hisia za uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikubali shetani akupeleke katika ulimwengu wa hisia za uongo. Tutaangalia Zaburi 14:2 hadi 5. Anasema husemezana, anasema toka mbinguni Bwana uliwachungulia wanadamu aone. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza, wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawamwiti Bwana. Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Bwana asifiwe. Hapa tuko Zaburi ambayo ni Zaburi ya Daudi. Zaburi inaendana na nini? Inaendana na maombi, inaendana na maneno ya kimaombi. Hapa Bwana asema, hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Wale wenye haki ndio Mungu anayekaa nao. Ndio maana anasema Daudi, hapo ndipo walipoingiwa na hofu. Wale ambaye anasema wale ambao sio wenye haki wanaingiwa na hofu kutokana na nini? Kutokana na kuwa sio wenye haki, hawapo pamoja na Mungu. Lakini wanapokuwa pamoja na Mungu, ndio maana nimesema neno la Bwana lisifanye lisiondoke ndani kinywani mwako, zidi kulitafakari.